Wadau, hichi ambacho nataka kuzungumza hapa, of course najua kuna watu watanipiga mawe sana. Comment tafadhali, msitukane tu, si ndio? Katika utafiti wangu ambao nimefanya, nimegundua kwamba Harmonize hawezi kuwa Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz anaweza kuwa Harmonize kama 100 hivi, yani wengi tu. Najua watu wengi hawatonielewa kwa hii statement ambayo nimeweza kuisema, lakini nataka nikupe fact mbali ambazo zinaweza zikakusaidia wewe pia ukaelewa hiki ambacho ninakisema. Unajua sasa hivi kwenye tasnia ya burudani ya muziki kumekuwa kuna ushindani ambao mmoja amekuwa ana gap kubwa sana kuliko mwenzake. Yaani unapomzungumzia Diamond Platnumz amekuwa kwenye nafasi ambayo unashindwa unamshindanisha na nani. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya. Of course tutaungana wote hapa kwa mashabiki wa Harmonize, lakini pia kwa mashabiki wa Diamond Platnumz kwamba kwa kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz kinazidi kumtofautisha yeye na wasanii wengine, si ndio? Na kitu ambacho kinanifanya mimi nizungumze hapa ni kwa sababu wengine wanaogopa kuzungumza huu ukweli. Unajua sometimes ili upate mashabiki inakubidi uzungumze tu kwamba fulani ni mkali, lakini unajua huyu kafanya vile na vile. Hapana. Unajua ukitaka kusema ukweli, msema ukweli, waambie watu waelewe nini haswa ambacho nakisema. Wakati tunahangaika kupeleka muziki wa Tanzania kimataifa, tulikuwa tunawazungumzia wa wasanii, nani ambaye ataupeleka huo muziki kimataifa. Lakini baada ya muziki wa kibongo sasa wa Kitanzania kwenda kimataifa, sasa tunamkataa tena huyu ambaye ameupeleka huu muziki, tunaanza kumkataa, tunamuona kama hajafanya kazi yoyote kubwa, like nothing happened. Yani tunaona kama Diamond ni kitu tu cha kawaida. Ndio maana baada ya Diamond kuweza kufanya collab na mtu kama Jason Derulo, watu wamekuja tena wakasema Diamond kalipwa, like how? Unajua ndio maana nimekuja hapa. Mimi nimekubali mtanipiga, ila hili inabidi tu niongee ukweli kwamba Diamond sio kwa kutafuta views, lakini Diamond amekuwa ni msanii ambaye anazidi kuonyesha kile ambacho anacho kwamba kinaweza kikafika mbali zaidi. Lakini sio kwamba wasanii wengine hawafanyi vizuri, sio kwamba wasanii wengine hawaipeperushi vizuri bendera ya Tanzania, wanaipeperusha. Lakini kuna sehemu ambapo Diamond Platnumz ameipandisha ile bendera ya Tanzania hapo kaiweka hapo, si ndio? Kaiweka hapo. Hasa hawa wengine na wenyewe wanatakiwa waje wafike waichukue bendera ya Tanzania waendelee kuipeperusha. Tuelewane kitu kimoja. Mbwana Ali Samatta ni mmoja kati ya wachezaji ambaye amefanya vizuri sana. Kwa nini anazungumzwa? Kwa sababu Samatta kacheza Genk, Samatta kacheza Aston Villa Uingereza, ligi kuu ya Uingereza. And you know kwamba Uingereza ni moja kati ya ligi ngumu sana duniani, yani hiyo inafahamika. Sasa bendera ya Tanzania mahala ambapo Mbwana Ali Samatta kaiweka kwenye upande wa mpira wa miguu, tunategemea kutafuta mchezaji mwingine ambaye naye pia ataendelea pale alipoishia. Sio kwamba akina Novatus hawapo, sio kwamba akina Kibu Dennis hawapo, kina Kapombe hawapo, no. Lakini kuna mahala Samatta ameufikisha mpira wa bongo kimataifa, watu wanamjua Samatta. Ni kama vile tu tunapozungumza kwenye Simba na Yanga, takwimu zimetoka, Simba anaonekana yuko pale namba 7, si ndio? Sijui namba 7, sijui namba ngapi, yupo pale kwenye ubora wa timu ambazo zimeshiriki klabu bingwa na vitu kama hivyo. Haimaanishi kwamba Yanga ni mbovu, no. Kwa hiyo kuna muda inabidi ukweli tuweke wazi, tuseme kwamba Diamond Platnumz amefanya makubwa. Okay, turudi kwenye moja kati ya ngoma ambayo mwaka 2024 imekuwa ni ngoma ambayo unaweza ukaizungumza ukaichukulia poa, lakini Komasava imefanya kama ulimwengu hivi uweze kutambua kwamba kuna msanii alafu kuna wasanii. Diamond Platnumz amechakaza sana. Basi tuseme basi amemlipa Jason Derulo wakafanya hiyo collab, lakini ukipita huko kwenye challenge watu wanaimba Komasava.
So hawajui ni nani kaimba? Of course wanajua ni Diamond Platnumz ndo kafanya hiyo ngoma. Mpaka sasa hivi ina wiki hizo mbili ina views milioni 10. Hii sio kitu ambayo inaweza tu ikatokea, ni ukafanya tu kitu kikawa kikubwa ghafla. Hapana. Yaani kuna namna umejitafuta, umejipata, alafu ukafika sehemu ambayo watu wanatamani kukuona. Of course mimi naweza nikakubali kwamba tutapingana sana kusema kwamba Diamond anaweza akawa kama akina Harmonize 100, lakini pia kwamba Harmonize hawezi kuwa Diamond. Tunaweza tukapingana kwa hilo ambalo nimelisema, lakini unaweza pia nao ukaja na fakti zako ukaniambia hapana bana, Harmonize ni mkali sana, kaitoa Single Again, kafanya remix ya Single Again na Chris Brown na vitu kama hivyo, sijui kafanya na Rihanna na nini, ina views milioni 10 ndani ya, okay, takuelewa kwamba hizi takwimu mimi nilikuwa sina, si ndio bana? Lakini kwa hiki ambacho anakifanya Harmonize, kumpongeza ni lazima, kwa sababu anafanya vitu vizuri, anafanya vitu poa, anafanya vitu ambavyo kiuandishi anafanya poa sana, anafanya kitu ambacho kila mmoja anatamani kuona. Harmonize anaandika ngoma fulani na anaimba, kwa sababu ni msanii mzuri, anaimba vizuri, yani anajua kila kitu kwenye swala la kuimba. Kwa hiyo mimi ambacho hapa kimenifanya nikae ni kwamba nikubali kutukanwa na nyinyi watazamaji, najua lazima mtukane kwa sababu ya ushabiki, lakini pia fakti zinasaidia sana, kwamba mimi nakupa fact kwamba Komasava imefanya vizuri, kiukweli imefanya vizuri. Hata way back wakati Single Again inafanya vizuri, ilifanya vizuri na tulizungumza kwamba imefanya vizuri, lakini Harmonize hajafanya ile promotion ambayo tulitaka kuiona akifanya, kwa sababu unajua unapoachia dude afu linafanya vizuri, afu ukiliacha tu kakaa, kuna kitu kina miss, si ndio bana? Mimi nafikiri tunaweza tukaungana kwenye hili bwana. Diamond Platnumz kafanya vizuri sana, Komasava inafanya vizuri sana, imeingia kwenye billboard huko ni bana, jamaa kachafua sana. Congratulations to you Diamond Platnumz kwa muziki wa Tanzania unazidi kufika mbali zaidi, na hata ukimfuatilia kwenye baadhi ya takwimu still utamkuta Diamond Platnumz ana numbers ambazo zinamfanya aendelee kuwa bora sana. Sio kwamba hakuna wasanii wengine Tanzania, sio kwamba hatuwakubali wasanii wetu. Mimi nasikiliza ngoma nyingi sana, kwa hiyo tunakubali kila kitu ambacho wanakifanya wasanii wetu, lakini inapokuja kwenye swala la kusema fulani kafanya vizuri kuliko fulani, tuseme ili baadaye likitokea la kutokea tuje tukasema ah, yule jamaa yule ni mnoma sana, afu hayupo tena duniani. Tumpongeze sasa hivi, tumpe maua yake, tuseme kile ambacho amekifanya, tusiseme tu kwa sababu ya chuki, tusiseme kwa sababu ya utimu, tuseme kwa sababu tunataka muziki wa Tanzania watu waujue. Sasa hivi mimi natamani media zingechangamka kupromote, kusema hivi Diamond kafanya vile, Diamond kafanya hivi na hivi, ili yani East Africa hiyo watu waone, umeelewa? Mpaka Kenya, imagine Kenya wamejitokeza kina Diamond fake kwa sababu tu ya Komasava. So naposema Diamond ni mkubwa, Diamond anafanya poa, na maanisha, si ndio bana? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment maoni yako, usinitukane tu. Niambie tu maoni yako bana, mimi ninavyoona Diamond hajafanya vizuri kama ambavyo wewe umesema. Of course, mimi nimesema kutokana na lojiki zangu, na wewe unaweza ukanipa lojiki zako. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kunifollow kwenye mtandao wangu wa Instagram as Bongo Touch. I go by the name JS behind the camera.